Bwana, karibu sana mtazamaji wetu wa thamani kabisa wa HotbizMedia. Hakika ni jambo kubwa kabisa tunalotaka kukuletea sisi hapa hapa tuliokuwepo hapa maeneo haya haya ya HQ ya Hotbiz, makao makuu kabisa hapa maeneo ya Mabibo Mwembeni. Nipo leo na mgeni wangu wa thamani kabisa Eliza wa Yanga, leo kanitembelea, lakini kunitembelea kwake kuna majibu makubwa sana kwako wewe ambaye unaendelea kututazama. Mimi naitwa Heri Mpingashari. Wao wako juu, wako pale kileleni juu kabisa. Eliza wa Yanga tunamuona ni shabiki machachari kabisa, influencer wa Yanga Afrika machachari kabisa, kwa ajili ya kutuelezea habari muhimu kabisa kuhusiana na siku ya jana. Eliza, mambo vipi?
Safi kabisa.
Pole sana kwa sababu tunaona mnapanda mnashuka, mnapanda mnashuka, lakini wana Simba wamesema sasa hivi ni moja kwa moja sasa. Lakini tuzungumzie kwanza kwa upande wa siku ya jana, ikiwa nyinyi wote wa Young Africa mnasema alikuwa goli la halali, ilikuwa ni mbereko. Jana nilikuwa sehemu naangalia mpira, wanasema kabisa ili ilikuwa ni mbereko. Alikuwa sisi kwa macho yetu tunaona kabisa sio mbereko, ili ilikuwa ni goli. Wewe unaizungumziaje lile goli la Elie Mpanzu siku ya jana?
Ya, kwa macho yako wewe sio mbeleko, lakini kwa macho ya wapenzi wa mpira wote na watu wanaojua mpira wanajua kabisa lile halikustahili kuwa goli, lakini kwa kuwa refa ameamua na yeye ndiye mwenye maamuzi ya mwisho kwamba lisimame kuwa goli na yeye ndiye ana uhalali wa kuhalalisha goli, limewekwa limekuwa goli. Lakini kiukweli jana man of the match alikuwa ni refarii na alinyimwa tuzo yake, kwa sababu kama kuna tuzo ambazo huwa zinatolewa baada ya mchezo kuisha, basi refarii ndiye aliyestahili kuwa man of the match kwa performance aliyoionyesha siku ya jana.
Eliza, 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 hapo hapo. Kwa nini goli halikuwa sahihi? Mimi nataka hapo tu. Nataka hapo tu. Kwa nini goli halikuwa sahihi?
Kwa sababu kwanza haikustahili kuwa penati, ila Mpanzu yeye ndiye aliyeenda kumhadaa mwamuzi, kuhakikisha mwamuzi anaingia kwenye mfumo wa Mpanzu ili aweze kuwanufaisha wao, kwa sababu zilikuwa ni dakika zimeishaenda na wanaona kabisa Dodoma jinsi anavyokuja hawana uelekeo wa kupata matokeo kihalali pasina kumtumia mwamuzi kuhakikisha kwamba mwamuzi anaingia kwenye mfumo wa timu ya Simba ili aweze kuwanufaisha, kwa sababu wanachokihitaji ni alama tatu. Ukiangalia Young Africans jinsi anavyokuja, anasemwa hayuko vizuri kiperformance, lakini yuko vizuri katika utafutaji wa matokeo. Kuna kategori mbili kwenye mpira, kuna kuwa vizuri kwenye utafutaji wa matokeo na kuna kuwa vizuri kwenye performance, kitu ambacho unaweza ukawatazama Arsenal ndani ya misimu mitano mfululizo wamekuwa vizuri kwenye performance, lakini hawakuwa vizuri katika utafutaji wa matokeo, kitu ambacho kiliwachukua muda katika kubeba ubingwa, hatimaye wakaja kutoa ubingwa siku ya jana. Kwa hiyo mimi nadhani kwa jana aliyestahili kuwa man of the match ni mwamuzi, na ile tuzo ilitolewa kupelekwa kwa Mpanzu kimakosa. Basi kama hakustahili mwamuzi, golikipa wa Dodoma alideserve kuwa man of the match kwa sababu ni mmoja ya mchezaji ambaye alifanya kazi kubwa sana. So kuruhusu goli haimtoi mtu dosari kwamba ashindwe kuonekana kuwa ni bora kwa dakika 90 alizozicheza. So Mpanzu anaenda kushambulia, golikipa kafanikiwa kulala kuwini mpira, japo hakufanikiwa kuwini. Mpanzu katika kuruka akajigongesha akijua kabisa kwenye eneo alilopo ni eneo hatari. Kwa hiyo ikionekana kwamba ameanguka, haijalishi kwa kuguswa au sio kwa kuguswa, mwamuzi ataweza kuhadaika na kuweza kuwanufaisha wao, na ndiyo njia pekee walioitumia wakaweza kunufaika kuondoka na alama tatu. Na ndiyo maana kwa dakika zilizobaki mpaka kufika dakika 90 haukuona moment yoyote ambayo iliweza kuonesha kwamba Simba wana impact au inaweza kuwapa impact ukiondoa lile tukio. Zaidi sana makosa ya mwamuzi ndiyo yaliyopelekea Dodoma kupoteza mchezo. Unapozungumzia mpira unazungumzia vitu viwili uwanjani, unamzungumzia mwamuzi na unazungumzia wachezaji. Wachambuzi wengi huwa hawalijui. Wachambuzi wengi wanawachambua wachezaji kuliko kuchambua mtu mwenyewe anayekuwa anahusika ambaye ni refarii, sababu the end of day refarii ndiye atakayeamua kwamba ni penalti ama sio penalti. Hata ingekuwepo VAR, VAR inakontroliwa na binadamu. Mwamuzi anaweza wewe unaweza ukaona kwamba haikustahili kuwa penalti, lakini mwamuzi akakwambia ni penalti. VAR sio kitu kinachojicontrol chenyewe, kitu ambacho kila siku mimi napiga kelele kwamba ni bora tukatafuta teknolojia nyingine, aidha iwe kama taa za barabarani ambazo zenyewe ziko active muda wote. Sehemu ya kusimama gari inapiga taa fulani, sehemu ya kuondoka inapiga taa fulani. Kusiwe na hizi tabia ya teknolojia kuongozwa na binadamu, kwa sababu binadamu anaingia kwa mapenzi yake. Hayo ni matatizo ambayo tunayaona duniani kote.
Sio kwenye kombe la dunia 2022 ilitokea. Kwenye michezo ya UEFA tumeona sana waamuzi wamefungiwa kibao na VAR zilikuwepo. Na hata pale England Arsenal mwenyewe amebeba ubingwa kwa matatizo ya marefari. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba Dodoma mimi nawapongeza, wamekuja kwa kuleta upinzani mkubwa hasa kwenye hivi vilabu vya juu ambavyo watu wengi au timu nyingi huwa zinafikiri kwamba haziwezi kufungika. Kwa hiyo nawapongeza Dodoma, wamekuwa na wamedominate mchezo, wameweza kudominate msimu, wamekaa katika engo nzuri ambayo haiwafanyi wao kuwa na pressure aidha kushuka daraja au kucheza playoff. Kwa hiyo wamekuwa na wachezaji ambao wana performance nzuri na wachezaji wengi walioko pale ni wachezaji ambao wamepita Young Africans, ni wachezaji ambao wamepita Simba. So wanapokuja kukutana na hizi timu kubwa, wanahakikisha wanatoa kile kitu ambacho hawakuwahi kukitoa wakiwa na Simba, pengine wakiwa na Simba au na Young Africans hawakuwahi kupewa nafasi ya kutosha. So wanacheza kwa jihadi kuhakikisha wanaisaidia timu yao na pia kuwakosoa Simba au Yanga kwamba kipindi mnatutoa sisi aidha kwa mkopo au kwa kutuuza au kwa kutuacha, mlifanya makosa, ila ni nyie wenyewe ambao hamkututhibitishia muda wa kutosha ili tuweze kuonesha vitu tulivyo navyo.
Ndio. Ndio. Kuna taharuki ilitokea kipindi cha pili mwanzoni kabisa baada ya Ball Boys kuingia nyuma ya goli la Dodoma. Alikuwa anapita nadhani pale, lakini baadhi ya wachezaji walitafsiri tofauti kama ameagizwa na watu wa Simba kwa maana akafanya chochote. Ile taharuki unaona ni haki kumlaumu au kumshutumu Ball Boys kwamba alikuwa anafanya chochote au alikuwa kwenye majukumu yake ya kazi?
Katika engo ya kimpira unaweza ukasema kwamba asilaumiwe, lakini katika engo ya mambo ya nje ana kila sababu ya kulaumiwa. Kwa nini aende golini ambapo muda huo ndio inaenda kupigwa free kick kwa upande wa hilo goli ambalo yeye anaelekea? Kwa hiyo why was tafasiri kwamba kuna vitu amevishikilia. Kwa hiyo ndio maana nikakwambia kwa kuwa mpira ni science na kwenye engo ya mpira hatuna sababu ya kumlaumu, lakini kwenye engo ya mambo ya nje ana kila sababu ya kulaumiwa, kwa sababu kwa nini asiende kwenye goli lake au kwa nini asiende kwenye ile goli kabla ile free kick haijatokea, anaenda wakati free kick inaenda kupigwa.
Dodoma aliyecheza na Young Africa na Dodoma aliyecheza na Simba. Unaona Dodoma aliupiga mwingi sana ni Dodoma yupi?
Mechi ya jana
Mechi ya jana ndio aliupiga mwingi.
Dodoma aliyecheza na Simba amecheza mpira mwingi, ila tu ni vile niseme makosa ya mwamuzi ndio yalipelekea kuadhibu, kwa sababu uliona mechi dhidi ya Young Africans walikuwa wanasubiri counter attack na mpaka dakika ya 20 30 tayari alikuwa ameisha kula goli mbili, na hizo hizo dakika mpaka dakika 45 zinatamatika ilikuwa ni 2-1, kwa maana ya goli la upande wa Dodoma lilikuwa limesababi makosa yalikuwa yametokea kwa captain wa Young Africans. Lakini kwenye game ya jana mpaka dakika 45 zinatamatika, unaona ni jinsi gani vijana wamevuja jasho. So unaona kipindi cha kwenda mapumziko, kumbe mwamuzi alikuja na maelekezo yake, na ndiyo maana alikuja akafanya yeye anayoyajua, timu ikaweza kupata matokeo, na ndio maana mimi napendekeza yeye ndo alistahili.